Mtazamaji bwana, baada ya makabidhiano ya ofisi ya BAKWATA jijini Dar es Salaam mara tu baada ya SHEIKH WALID kuondolewa madarakani kama shehe mkuu wa mji wa Dar es Salaam, ni kwamba amepatikana shehe mwingine anaitwa Sheikh Abbas Ramadhani, yeye ndo amekaimu nafasi ya SHEIKH WALID. Sasa basi ni kwamba baada ya hayo kutokea, jambo ambalo limejiri bwana ni kwamba shekhe mpya kabisa wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye amechukua nafasi ya SHEIKH WALID amezungumza jambo kwa Watanzania na Waislamu kwa ujumla. Huyu anaitwa Sheikh Abbas Ramadhani ametoa neno kwa kile ambacho kimetokea bwana. Hapa kwenye peji ya BAKWATA wenyewe wameripoti wakiwa wameandika kwamba kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abbas Ramadhani akitoa neno kwa aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam SHEIKH WALID Alhad baada ya makubaliano na makabidhiano rasmi mnamo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2026 katika ofisi za BAKWATA Kariakoo. Moja kwa moja bwana Sheikh Abbas Ramadhani amezungumza ya kwake baada ya kukabidhiwa ofisi hiyo na SHEIKH WALID baada ya SHEIKH WALID kuondolewa madarakani, kama inavyosemekana kwamba kuna watu wanasema kwamba sababu ni yule bidada ambaye anaitwa Bella aliyetangaza kwamba amezaa na SHEIKH WALID, lakini baada ya kuzaa na SHEIKH WALID bwana ni kwamba SHEIKH WALID, huyu binti alikuwa anamfuata SHEIKH WALID kwa ajili ya kupata sapoti ya malezi kwa mtoto wao. SHEIKH WALID akawa anamtishia maisha, kwa mujibu wa huyu binti alichozungumza, jambo ambalo limefanya watu wengi sana wapinge, lakini mwenyewe SHEIKH WALID wala hajalizungumzia hilo swala. Lakini ndio hivyo bwana, ametolewa kwenye madaraka na ameshakabidhi ofisi kwa shekhe mwingine anaitwa Abbas Ramadhan. Sasa Sheikh Abbas Ramadhani baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza alizungumza haya.
Kwanza kabisa watu wafahamu ni ndugu yangu, kaka yangu, na nilipita akanisomesha kidogo. Alhamdulillah, nashukuru watu wafahamu hilo, na udugu wetu na taratibu zetu za kimaisha ziko pale pale.
Yeah, so huyo ni Sheikh Abbas Ramadhani ameweka wazi. Kwanza kabisa anatakiwa wafahamu kwamba yeye na SHEIKH WALID ni ndugu bwana. Wanafahamiana vizuri, ni ndugu yake. Kwa hiyo ukiachana mambo yote udugu wao uko pale pale tokea awali.
Na zaidi zitaongezeka na kuwa juu zaidi ya heshima na kuheshimiana. Na yeye hapa si kama ni mtu ambaye atakuwa haonekani au hapiti wakati wowote. Shekhe, ni kutembeleana kuko, kushauriana kuko, kukosoana kuko, kwamba na kuna mwenzako nilikuwa sifanyi hivi, nilikuwa nafanya hivi. Ndio uongozi na ndio taratibu. Mimi nilikuwa napita njia hii na kwenda hivi, na nitakuja kuchukua ushauri wako SHEIKH WALID kamili kutoka kwako inshallah. Chukua ushauri kama mwanachuoni, chukua ushauri kakangu, ushauri wa kidugu, kwa sababu wote ni kullukum raa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Niseme kidogo kwamba uteuzi huu wa kukaimu nafasi hii ya ushekhe wa mkoa nimeupokea kwa uzuri. Sharti mfahamu, huzuni inaingia hapa kwamba tuna ulezi mkubwa wa kulea roho za watu na kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye jicho lake Mwenyezi Mungu linatuangalia katika uadilifu wa kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, uadilifu wa nafsi zetu. Tuko katika sehemu ambayo jicho la Mwenyezi Mungu linatazama na panatakiwa yapatikane athari ya mabadiliko. Naanza kujiuliza kwa sababu tokea nafasi hii nimekaimishwa sijalala, kwa sababu ni sehemu kubwa sana katika mkoa huu wa Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, kuna vitu ambavyo vimeibuka. Kuna huyu bidada ambaye amejitokeza hivi karibuni na ametrend sana kupitia mitandao ya TikTok huko akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo anazipitia dhidi ya moja kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ukanda wa Dar es Salaam Tanzania.
Vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kutoa taarifa hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeripoti imeandika kwamba bwana, video iliyosambaa siku chache nyuma ikimwonyesha binti huyu akidai msaada kutoka kwa rais kuwa hapati mahitaji kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inasemekana kwamba huenda si ndiyo sababu ya shehe huyo kusimamishwa kazi katika nafasi yake. Yaani kwa maana huyu shehe bwana, baada ya huyu mrembo kuja kuzungumza kwamba amezaa na huyu shehe mkuu wa Dar es Salaam lakini hatoi matumizi kwa mtoto, inasemekana kwamba hivi karibuni huyu shehe amesimamishwa kazi na huenda sababu ikawa ni hiyo. Kwa hivyo basi nataka usikilize video yenyewe na the way ambavyo reaction ilivyokuwa huko mitandaoni baada ya mrembo huyu kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Maana hii video ilitrend sana TikTok hapo mwanzoni, watu hawakuitilia maanani, lakini kadri ya siku inavyozidi kwenda watu wakaanza kuipeleka viral zaidi kutokana na malalamiko ambayo huyu binti ameyatoa. Lakini pia vile vile baada ya jambo hili kuchukuliwa hatua na huyu shekhe kusimamishwa kazi ya kuwa kama mkuu wa shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Achana nao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti na nanyanyasika mimi, nanyanyasika mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu SHEIKH WALID Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nkauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi aweza kaitika. Mimi nika achana nao. Kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi aweza kaitika. Mimi nikauguza mtoto, ikafika mahali mtoto ikachelewa kupona, wakafuta kesi. Baada ya hapo ndo akawa naongea, kuna mama kiongozi akamtafuta kwa ajili yangu, akaongea naye, akaenda kanipa hela, kaniahidi kwamba mtoto atamsaidia, atamtafutia cheti, pasipoti, vyote. Mpaka juzi nilimfuata ofisini kwake, akasema hataki kuniona, hataki kuniona, kwamba yeye atanitafutia pasipoti, mtoto atompa chochote kile, yeye sio kondoo. Mama nanyanyasika na huwezi ukamtesa hivyo, eh? Uchungu wa mtoto aujuae mama yake. Mimi uchungu wa mwanangu naujua, nilimpata kwa shida, niko lazi kufa, lakini nimeemwa. Kila mama aliyezaa nahisi ananielewa, kila mwanamke anayepata machungu kama mimi nahisi ananielewa. Ulishaniambia matusi yote, ulishaniita majina yote, mimi wala sijui nani, lakini yote nimestahimili.